Umesikia wametangaza hapa kwamba nilikushinda kwa hatua moja. Tulikuwa kuna mahali ulinipita, lakini baadaye nikaja nikakupita. Baadaye ukataka kufluku nikawahi. Bwana kupongeza sana King kwa kazi nzuri, na hamasa ilikuwa ni kubwa kama ulivyoona, uwepo wako umeongeza thamani katika zoezi zima. Lakini nipende kuwapongeza wale wengine wote ambao wameshiriki, wameacha kazi zao wakaja hapa. Si rahisi sana kuwataja mmoja mmoja, lakini meneja wa CRDB, asante kwa kujali, na ndugu zetu wote ambao mmejitokeza waliokuja hapa tunawapongeza, na mashirika mbalimbali ya umma na ya serikali. Niseme King, umeweka thamani katika jambo hili, umeendelea kufanya mambo makubwa. Nasimama hapa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote kushukuru. Tutakapotoka hapa tunakwenda kupanda miti, kwa sababu wale wenzetu Aidan na wenzako waliona kwamba watumie ziara yako hii na kuja hapa, unaona wanaita Unforgettable Tour, yani ambayo haisahauliki hiyo, yani anaweka kwa kifupi tu anasema unforgettable. Kwa hiyo yeye kusherekea yeye kuzaliwa kwake kufikisha miaka 34, mahali alipoona pakuja kufanyia jambo hilo Tabora, yani hii Toronto hapa, ameamua kuja kufanya kazi hiyo. Tutapanda miti, na nataka niseme kwamba hata kesho atapata nafasi ya kupanda miti tena kule Princess Hall, Temi Hill, kwa ajili ya wale maharusi wetu. Kazi hili itaanza saa 8 kamili. Kwa hiyo itafanyika pale, na baada hapo tutamsindikiza atakwenda airport. Unaonaje mambo yetu? Tuko vizuri? Hebu semeni tuko vizuri. Sema tuko vizuri. Ampigieni makofi King. Akina mama vigelegele na akina baba Ngurumeni. Ngoma draw. Hapa kuvuruga mti au kuumiza mti au kugonga mti au kukata mti au kufanya jeraha lolote kwa mti ni issue kubwa sana hapa. Wao wananchi wote wanajua. Hebu sema ni issue. Yaani hiyo ni issue. Ukigonga hapa mti hapa utashangaa FFU watakuja, magereza watakuja, kwa maana utakuwa mteja wao. Hapa tunakusukuma ndani, lakini wewe King wewe hatukusukumi ndani, kwa maana umefanya kazi nzuri. Tutapanda miti hapa kwa sababu uharibifu mkubwa wa mazingira umetokea. Sasa mimi nilikuwa nasema maneno ya awali tu. Tuko sasa, mtu ambaye atatukaribisha King aweze kusema, akimaliza na mimi nitamalizia, alafu tutakwenda kupanda miti, alafu tutaendelea na program nyingine. Hapa ndio ngoma, hapa ndio break. Habari yote itafanyikia hapa. Jioni vijana wote na waiteni hapa. Mimi hapa mtanikuta kabisa niko ta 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 ta. Karibu.
Michezo hoye! Michezo hoye! Sijaona lakini mtu alianguka chini leo. Kuna mtu ameanguka? Ya, napenda kumkaribisha King Kiba aweze kuongea kidogo na wananchi wa Tabora. Karibu sana.
Yep. Okay, kiukweli kabisa mnajua kama nimefurahi na vile vile naweza kusisitiza tena katika upande wa michezo, nataka kuipongeza Tabora kwa kufanya hii marathon, Tabora Green Marathon, na vile vile namshukuru mkuu wa mkoa kwa kuhamasisha. Mimi mwenyewe vile vile najishukuru vile vile kwa kuhamasisha, kwa sababu hichi kitu unapojitolea watu wanakuwa wanaona jinsi gani kina umuhimu, kwa sababu mazoezi yanatukutanisha sisi sote kila sehemu. Unapokuwa unafanya michezo, michezo ndio ina connect watu, connections zinatokea kwenye michezo mara nyingi sana. Kuna watu wanagombana lakini wanaelewana katika michezo, kwa sababu michezo ni mapenzi, yani ina mapenzi ndani yake. Mimi sina mengi ya kusema, lakini nitakumbushia kitu kidogo, kwa sababu wakati tuko shule tulikuwa tunapanda sana miti, na nilikuwa sipendi hiyo issue ya kupanda miti wakati tuko shuleni. Tulikuwa naona usumbufu wakati tuko wadogo, lakini baadaye ilivyokuwa inakuwa ikaanza kutupa kivuli pale shuleni pale, tukawa tunapumzika, tukaenda kuna nini, labda tukiwa tunakula half time ile, tunaenda tunakula tunapumzika, ndio pale mapenzi yalipoanza na miti, nikajua umuhimu wa miti. Kwa hivyo mheshimiwa anachokisema kwamba mtu ukidamage mti wowote ule Ukiuletea madhara au ukigonga mti wote unamfanyaje? Unamsukuma ndani.
Ndio.
Hiyo sawa sawa. Mimi naona hiyo ni issue kubwa sawa sawa.
Ni issue, yani hiyo ni issue kubwa sana.
Kwa hiyo kiukweli miti ina umuhimu wake mkubwa sana kwa sababu ni viumbe hai kama wanavyosayansi wanavyolifaa. Kwa hivyo inapumua na inahitaji kuwa pia kukula. Kwa hivyo tutunze miti ndio wote wa asili na tuongeze mingine ya kuipanda. Mimi sina mengi zaidi. Nimefurahi leo nimejumuika na nyinyi katika michezo ya leo. Yoyote aliyoshiriki ameshiriki kwa sababu ya afya, ameshiriki kwa sababu ya mapenzi, ameshiriki kwa sababu ya kuungana na serikali, kuungana na Tabora Green Marathon. Asante sana.
Mimi naitwa Dia Liundi, ni kaimu meneja wa bima ya afya Tabora. Kwetu sisi tuliguswa na ile hali ya na ule umuhimu wa afya kwa wananchi. Ukiangalia kwamba sisi tunadili na afya na mazoezi ni afya. Kwa hiyo kwa kutokana na hiyo tukaguswa ili tuweze kuchangia ili watu waweze kuimarika kiafya.
Pengine umejifunza nini kwa marathon hii ya leo?
Marathon hii ya leo imetufunza mengi, kwa maana kwamba kwanza imehamasisha, kwa ni ya kwanza kwa mkoa wa Tabora, imehamasisha wengine kuweza imehamasisha watu kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao.
Sasa chunga wasije kaondoka.
Jenga mazingira.
Makofi kwa King.